Mamlaka iliyopewa itumike kwa ajili ya kujenga, sisi kubomoa. Wakorinto 13 mpaka wa 10.
Sasa moja kati ya habari kubwa sana mtandaoni sasa hivi ni pamoja na hii habari ya hawa Wakatoliki ambao waliandamana kuelekea Vatican kwa madai kwamba wanamshtaki Padri Kitima na Askofu Ruwaichi kwa tuhuma kwamba anatumia mamlaka yake ya kidini vibaya kwa kujihusisha na mambo ya kisiasa. Sasa moja kati ya watu ambao walisimama kidedea kuongoza zoezi hili ni pamoja na huyu mwanadada Lucia Michael pamoja na huyu jamaa ambaye anajiita Shilinde. Na kumbuka Watanzania waliwatilia shaka watu hao tokea mwanzo mwa zoezi lao walivyoanza kuweka mashtaka, kwa sababu sio utamaduni wa kanisa kushtakiana kama hivyo, lakini pia kufanya maandamano na kuita place kama ambavyo wao wamefanya. So hiyo ilileta mashaka kwamba pengine ni watu tu ambao wanachuki na dini hii, lakini pia wameamua kumchafua Padri Kitima pamoja na huyu Askofu Ruwaichi. Sasa kama tunavyofahamu, tupo kwenye ulimwengu wa kidigitali na Gen Z hawajawahi kushindwa chochote. Kufikia leo hii tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2026, Gen Z wameexpose real identity ya mwanadada.
CCM oye! Mama Samia safi! Naitwa Lucy Antoni Mikaeli, katibu wa UVCCM tawi la Dovya, kata Makangalao, wilaya ya Temeke. Sisi ni waumini wa Katoliki, tunamshtaki Askofu Ruwa'ichi na Padre Kitima kwa Papa. Sisi ni Makiledeo Shilinde na Lucy Michaeli.
Kumbe majina yake kamili anaitwa Lucia Antoni Mikaeli na ni kada wa chama cha CCM ambapo cheo chake ni katibu wa UVCCM wilaya ya Temeke. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo watu hao wanajaribu kucheza na imani za watu, kwa sababu hata ukimwangalia namna ambavyo mwanadada alivyokuwa anafanya presentation ya speech yake, unagundua kabisa kwamba huyu ni mtu kwanza ambaye amekurupushwa, lakini pia hata script hakuimeza vizuri na hata ambacho anakizungumzia hakifahamu. Speech ambayo tayari imeshaandikwa, kazi yako ni kusoma tu, lakini cha ajabu hata kwenye kucite vifungu vya Biblia bado akawa anakosea. Maana ni kitu ambacho psychologically kinaonyesha kwamba hajakizoea Biblia yenyewe, usikute hata hajawahi kuisoma, hata namna ya kucite verses za Bible hajui. Ni aibu kubwa kwake, lakini kwa hao wote ambao wameweza kujiorganize kwa ajili ya kufanya kitendo hicho, na sheria itawajibika juu yao. Huu hapa ni ushahidi ambao unaonyesha wote ambao walikuwepo hapo hawana chembe chembe zozote za Uroma, tukianzia na huyu mwanadada Lucia, ambapo video yake ya kwanza inamuonyesha akiwa kwenye harakati za kuipigia kampeni CCM, lakini video ya pili ndo hii hapa, tunamuona yupo kwenye place akidai kwamba yeye ni Mkatoliki na haungi mkono vitendo vya kiongozi wa dhehebu la Katoliki. Hebu itazame hapa.
Mamlaka iliyopewa itumike kwa ajili ya kujenga, sisi kubomoa. Wakorinto 13 mpaka wa 10.